Kaka, kilichonileta hapa, nimesikia kuwa Karobo ameenda kwenye ule msitu wa kale, na ninakumbuka alikuja nyumbani kwangu akaniambia, anti, naomba tuende kwenye ule msitu wa kale. Mimi nikamwambia, anti yangu, umechanganyikiwa, ule msitu haruhusiwi kuingia mtu yoyote ambaye hana tiba au sio mganga, na kinachoniumiza zaidi anafanya yoyote, anasema anataka wewe upone. Nikamwambia na mimi yule ni kaka yangu, embu usiende mwanangu, subiri kwanza nitafute watu wataingia kwenye ule msitu. Nikampa 5,000 kisha nikamwambia rudi nyumbani. Sasa ndo nasikia hizo habari, imebidi nifunge safari nije hapa nyumbani kuhakikisha.
We mtoto amekuja kwako na hata siku moja hajawahi kufika kwako, alafu tena unamruhusu arudi nyumbani peke yake. Kwa nini usingekuja naye? Atapona kweli sasa huko? Atapona dada?
Kaka, mimi mwenyewe nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe, na kipindi namwambia arudi, nilijua kabisa atapakumbuka kwa sababu Karobo ni mtoto mwenye akili sana.
Kwa hiyo umekuja kuniambia hicho tu? Unajielewa? Badala ya kunyosha moja kwa moja, tayari umeshaambiwa kwamba kaenda kwenye msitu, uende kwenye msitu umwahi kabla hajafika, unanyosha huku. Huku ndo kuna msaada. Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Nupti.
Bidada, umeshindwa kumshauri mwenzako kwamba binti ameelekea porini kwenye msitu unaotisha, msitu unaoogopwa na watu wote, alafu mnaongozana kuja hapa kwangu. Mimi ni mzima. Je, huyo mtoto alienda kwenye hilo pori atapona? Umeshindwa kumshauri kabisa.
Hapana Bakarobo, tulikuja kumwangalia kwanza, kwa sababu mtu anaweza tu akasema neno kwa uvumi tu, kapotea sio kaenda, kumbe si kweli. Kwa hiyo tumekuja kumwangalia tuhakikishe kama hayupo, tunaenda kumwangalia, wala hamna shida.
Dada, nikuombe, simama na rafiki yako, nendeni mkamwangalie kwenye hilo pori. Yaani mkifika kabla ya kuingia kwenye hilo pori na hamjamuona, mgeuke, msiingie. Lengo na madhumuni, pengine na yeye akifika karibu na hilo pori anaweza akaogopa, akasimama akakosa mwelekeo, na mkimkuta amesimama, basi njoeni naye, na hata mama yake ameelekea huko huko.
Lakini kaka, nilikuwa naomba uniwie radhi. Nilikuja haraka haraka ili nije nithibitishe kama mtoto kweli hali.
Hayo yameisha, simameni, mnachelewa. Sijui dada langu likoje hivi, halijiongezi kabisa.
Mwangalie kwanza. Mfuate, mkumbatie. Action.
Action, anzia ndo umeshatoa panga pale. Action.
Ina maana mimi ndo nipe. Yaani
Ina maana mimi unipendi, si ndio? Unampenda huyo uliyemwambia mume wangu ametoka njoo.
Ina maana mimi unipendi, si ndio? Na unampenda wewe boya wako ambaye ulimwambia mume wangu ametoka njoo.
Tuone umemsevu nani?
Haya.
Mistuko.
Haya, play. Haya. Tuone msevu nani? Nionyeshe.
Mwizi.
Unakubali mwizi akuibe, si ndio?
Ina maana unakubali mwizi akuibe, si ndio?
Sasa unaona hili panga, nataka nimuue mwizi. Hebu mpigie simu awahi kufika.
Sasa umeona lile panga?
Rudia.
Twende.
Umeliona ile panga.
Sasa umeliona lile panga? Nataka nimuue mwizi ambaye anakuiba wewe.
Hebu mpigie simu awahi kufika na usimuonyeshe dalili yoyote kuwa nipo hapa.
Twende. Sasa sikia. Rudia.
Twende action.
Sasa sikia. Nataka umpigie simu na umwambie aje hapa sasa hivi. Cha kuzingatia, sitaki muonyeshe dalili yoyote ile kama mimi nimefika hapa. Tumeelewana? Piga simu. Piga.
Kuna swali usema
Msheni.
Sikiliza, kabla
nauliza.
Usa unacheza uso?
hajampigia,
Uso unacheza
Eti.
kabla uso unacheza, kabla hujampigia utamuuliza hivi, sasa nimwambie nini?
vizuri.
Ah.
Twende.
Sio unazidisha lakini unacheza vizuri.
Twende.
Action.
Twende.
Sasa nataka umpigie simu.
Huko
Sasa mimi ndo
Hivyo?
ushasema, huko
nataka.
Twende.
ushasema wewe mwambie usimuonyeshe dalili yoyote kuwa mimi nipo hapa.
Twende. Twende.
Twende action.
Na sitaki muonyeshe dalili yoyote ile kama mimi nipo hapa. Piga simu. Piga simu.
Sasa nitamwambia nini?
Umwambie awahi kufika, kwa sababu mume wangu leo anaweza akawahi kurudi kazini.
Ala.
Hello.
Uwahi haraka kabla mume wangu hajarudi.
Sawa, niko njiani nakuja.
Ah.
Soma. Soma.
Eugene Kizito, Eugene.
Shana hapo, soma chini hapo.
Wapi? Rasa kafika nenda.
Hii simu ya kuita simu haijisikika kweli?
Haya, weka simu chini, weka simu chini.
Aya. Atakata simu na kumpigia Remi.
Hajaisikia. Kata simu hapo hapo chini, weka simu sikioni afu kata afu chini.
Kisha utaangalia ile simu ya
Ah.
Twende hapo, weka simu sikioni.
Rasa.
Weka simu sikioni. Haya, action unakata na chini hapo.
Ichezea kule.
Eh?
Kule huku.
Huku.
Huko huko. Huko huko twende.
Huku huku.
Ndio. Nakata simu.
Aya, simu iite tena hapo.
Itakuwa kafika. Itakuwa kweli.
Si ndio iache?
Fresh.
Kafika, nenda kamfungulie geti.
Hii vibration tuitoe?
Haina shida.
Iache, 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 twende twende.
Itakuwa amefika. Nenda kufungulia gate.
Hapana. Huwa akija huwa anaingia moja kwa moja hadi ndani.
Umeikatisha. Hapana, mume wangu anakujaga moja kwa moja.
Kama kielekea humu acha. Haya, twende.
Sawa.
Tena.
Twende.
Hapana mume wangu. Huwa akija anaingia moja kwa moja hadi ndani.
Haya, ipokee simu. Ipokee simu.
Mbona umekata?
Ongea tu, haina shida, sawa.
Ah, okay.
Naongea, haina shida, nimekata
Ah,
Twende.
sikiki huko.
twende ongea basi.
Hello baby. Sasa nitakuja ndani ya siku 2 zijazo. Nimepata dharura.
Sawa.
Sasa ongea.
Amesema baada ya siku 2 atakuwa ameshakuja.
Mimi ndo namwambia?
Mimi hapa tena.
Sio wewe, wewe unaambiwa.
Ah, sasa wanaongea. Action.
Amesema baada ya siku 2 atakuwa ameshakuja. Sasa nitamsubiri, nataka nimuue mwizi wangu kwa mikono yangu.
Siku mbili eh? Si amesema baada ya siku 2 atakuja hapa. Turudie.
Anza siku mbili.
Kaeni kwenye mudi.
Vipi usoni vipi?
Unacheza twende,
Unacheza?
Twende.
mbona hujiamini? Anza na siku 2 eh?
Twende.
Stand by. Action.
Siku mbili eh? Si amesema baada ya siku 2 atakuwa anakuja hapa.
Sasa nitamsubiri, nataka nimuue mwizi wangu kwa mikono yangu.
Hapo. Sasa nitamsubiri baada ya hizo siku 2 alizosema. Nataka nimuue mwizi wangu kwa mikono yangu hii miwili.
Na ole wako umwambie chochote kuhusu hili
Na ole wako umwambie chochote kile kuhusu hili.
lililotokea leo. Kama akishtukia dili, nitakuwa wewe na mume wako.
Twende.
Mama.
Na kama na
Na kama akishtukia
Na kama
twende fresh fresh fresh.
dili.
Na kama akistukia dili, yaani ukimwambia, nitakuua wewe pamoja na mama yako.